Okay guys, kwa mara nyingine tena karibu katika channel yetu tuna kigongo kabambe leo. Hii movie ni hatari sana, usikose ku like na subscribe kwa ajili ya movies zinginezo nzuri za mwaka huu na miaka iliyopita. So stay tuned. Let's go into it. Mzigo wetu unaanza, tunaona kuna familia moja ya baba, mama na mtoto. Katika hii familia tunaanza, tunamjua mtoto kwa jina la anaitwa Andy. Hii familia ilikuwa imekuja sehemu moja inaitwa Santa Claus kwa ajili ya michezo na vitu vingine vidogo vidogo. Tunaona mama amesubiri hapa, amemwambia mwanae Andy amsubiri, anaenda chooni mara moja, kumwacha na babake, babake amwangalie. Lakini ghafla bin vuu tunaona Andy ametoka mwenyewe bila kumwambia babake wala mamake, kaenda beach ufukweni, akaangalia, akaona kuna kichumba kimeandikwa mambo ya ajabu ajabu kuhusu magic. Akasema bila kusita, akaenda moja kwa moja kwenye hicho chumba. Alivyoingia tu alikutana na mambo ya ajabu ghafla, lakini mbele kidogo akaona ni vioo tupu katika hilo eneo la tukio. Ghafla bin vuu tunaona taa imezimika, akawa anatapatapa juu kwa kwenda. Alivyoendelea kutafuta exit ambayo ni ipo sehemu ya kutokea, akaojiona na mtu anaofanana kama yeye, clone wake. Alishangaa sana, anakimbia, akawa amepiga kelele akakimbia. Bila kusahau movie yetu inaitwa Us. Baada ya miaka mingi kupita, tunaona Andy ameshakuwa mkubwa, yupo pamoja na familia yake. Tunaona Andy ameshabahatika kupata mtoto anaitwa Jackson pamoja na Zora, pamoja na mume wake anaitwa Gabi. Walihamia katika hii nyumba ambapo alikuwa Andy anakaa tangia akiwa mdogo. Kwa hiyo inaonekana amerudi tena Santa Claus kwenye ule mji ambapo alikutana na ile clone wake. Moja kwa moja tunaona familia imekaa ikiongea kuhusu vacation ambao wataenda hiyo baada ya siku mbili tatu, maana yake alikuja kama out hivi. Sasa ule baada ya kuongelea mambo kama hayo, Andy alistikwa na hasira ghafla, akawa na wasiwasi, kwa nini hao wanataka kwenda Santa Claus kula tena kule ambapo kulikuwa tumetokea matatizo ni kibao. Mara ya kwanza Andy alikataa sana kwa sababu alijua kile kinachoenda kutokea kule, lakini mume wake Gabi alimlazimisha sana mke wake, akamtongoza akamwambia kwamba please, naomba tuende, maanake watoto watachukia sana. Lakini ghafla Benevu mke wa mtu alikubali, lakini tunaona huku watoto juu wanacheza michezo mbalimbali huku na kule, huku mama akiwa na mawazo. Sisi inabadilika, tunaona baba ameleta boat, amekuja kuwachukua wanae ili kwenda hiyo sehemu husika ya kwenda kustarehe ambayo inaitwa Santa Claus. Baada ya kuwachukua, safari ilikuwa ndefu kidogo, lakini hatimaye walifika. Lakini kabla ya kufika, wakakutana na tukio la kwamba kama ajali ilitokea, kuna mtu amefariki, ambulance inamchukua. Walishangaa sana, lakini mama mtu alimwambia wewe kaa, funga macho usiangalie pembeni. Aliwaambia watoto wake hivyo ili kuwaepusha wasije akaota usiku. Familia hiyo ilibahatika ikafika salama bichi. Tukaona Gabi amekutana na rafiki yake ambaye anaitwa Josh, huku Andy akutana na rafiki yake anaitwa Dalia. Hii familia mbili ilikuwa inajuana kwa muda mrefu kidogo, kwa hiyo ni marafiki. Familia ya Josh na Dalia wamebahatika watoto wawili ambao ni mapacha. Kwa huku upande wa pili tunaona Jackson anacheza mwenyewe huku akiwa Zora anacheza mwenyewe. Ghafla Benevu tukaona wale mapacha wanawaambia Zora kwamba mdogo wake Bona anakaa kama ni mtu wa ajabu sana. Jackson akamwaga dada yake akamwambia kwamba anaenda chooni mara moja kukojoa, lakini mama mtu alishtuka kuona kama hamuoni Jackson machoni, akaanza kulalamika, bwana simuoni Jackson. Huku tunaona upande wa pili Jackson amebahatika ametoka chooni akakutana na ule mtu ambaye alikuwa amefariki, walikuwa wanapishana. Alishangaa sana, lakini bahati nzuri Jackson hakupata na chochote, mamake akaliweza kumuona. Sini inabadilika, tunaona wamefika nyumbani huku mama yao amewaandaa kwenda kulala akiwa na baba mtu. Sasa Andy akawa anamuelezea story ya kwamba alivyokuwa mdogo alikutana na clone Shadow ambao anafanana kama yeye. Kwa hiyo alikuwa na wasiwasi sana, either hao watu wanaweza kuwatokea hiyo, lakini baba yake alisema hapana, hata kama wewe ni clone anafanana na wewe, maana yake anaweza kukutwanga wewe pamoja na clone wako. Lakini alisema ni joke tu, kwa hiyo asichukulie serious. Lakini tunaona ghafla Benevu umeme ulikatika. Kwenye pilika pilika za kuwasha umeme watoto pia waliamka, walisema wanaogopa. Lakini kwa nje Andy aliangalia, alikuta kuna familia, akasema, akamwambia mume wake, mbona nje kuna familia ambao watu ambao wamevaa nguo nyekundu? Akasema subiri mmoja nikaongee nao. Akamwambia jamani, nyie mna shida gani? Lakini ile familia haikumjibu chochote Gabi. Gabi akasema kwa hiyo kama hamtaki chochote naombeni mtoke, bila hivyo nitawapigia polisi na kuwaita. Lakini alivyoingia tena ndani akamwambia mwanae Zora, naomba kirungu hicho nitoke tena kuwatishia. Akamwambia jamani, kama hamna kitu chochote mnachotafuta naombeni mtoke hapa, bila hivyo nitawaita polisi au nitawapiga virungu. Lakini tunaona katika ile familia mtu mmoja kama mwanaume hivi ametoka akawa anafuata mlangoni, na tukicheki familia hiyo ya nje ambayo imevaa mavazi mekundu ni watu wanne, kama vile vile familia ambayo ya Gabi ambayo anayo ndani ni kama yeye, mke wake na watoto wake wawili, kwa hiyo wanafanana. Lakini Gabi aliogopa sana, alifunga mlango. Alipofunga mlango, yule jamaa mwamba ambao ni mtu wa familia ya nje.
Akawa anapiga kwa nguvu mlango ili aingie ndani. Alibahatika akafungua na ufunguo, kumbe nao ana ufunguo kama ule wa nyumba ile. Kwa hiyo alipofungua, Gabi akajaribu kuzuia mlango lakini alishindwa nguvu, alipigwa kirungu cha mguu na kuweza kudondoka. Kwa hiyo ile familia ikawa inaingia ndani. Familia iliyoingia ndani kumbe ni clone wa ambao wanafanana wao, copyright zao. Kwa hiyo ili kutofautisha tutasema namba 2 au namba 1. Kwa hiyo kama ni Andy tutasema namba 2 Andy. Kwa hiyo movie inaendelea, tunaona yule namba 2 Andy anaelezea kwamba yeye ameteseka sana, huku upande wa pili original Andy anapata raha, amebahatika familia na ana mume mzuri. Kwa hiyo akasema wao wametengenezwa kupitia DNA ya original ambao ni wao familia ambayo ipo kwenye hiyo town. Kwa wao ambao huko walikuwa wamejificha ni fake ambao ni wametengenezwa kupitia DNA yao. Kwa hiyo movie inaendelea, tunaona anaelezea kwamba ana machungu sana na hasira sana. Akamwambia namba 2 Jackson, namba 2 Jackson amwambie Andy original ajifunge pengo. Andy alikuwa anabisha kidogo kujifunga, lakini tunaona namba 2 Gabe alimchukua Gabe original na kutoka naye nje ikiwa anakimpiga sana. Andy alivyoona hivyo alikubali akajifunga pingu. Huku upande wa pili tunaona namba 2 Andy ambao ni Shadow mwenyewe anamwambia yule mtoto mtu Zora wa kike aende akacheze. Akasema da, imekuwa hivi kwa sababu gani watoto wangu wacheze na watoto wako wakati watoto wako wanaogopa, wanaogopesha sana. Lakini yule Shadow alimwambia kama hutaki watauliwa bila kujitetea. Zora tunaona amekimbia nje akatoka, ule kloni wake akamfuata. Huku upande wa pili tunaona Jackson akawa na wasiwasi kwa kwenda kujificha au kucheza na huyo Jackson Shadow wake. Lakini mama mtu original ambao ni Andy akamwambia kwamba wewe jitahidi tu, nenda kajificha, muonyeshe trick zako, hawezi kukuweza, wewe ni original tu. Tunaona Jackson akakimbia, ule kopi wake akamfuata kule juu akaenda kucheza. Huku upande wa pili mama mtu alikuwa anaongea. Scene inabadilika, tunaona Jackson mdogo alikuwa anaongea na Shadow wake, alikuwa anachezea, akasema kwamba yeye wanaogopaga moto. Akawa anachezea moto. Alipokuwa anachezea moto, kwa hiyo Jackson akifanya kitu hichi, ule clone wake naye anamfuata. Alipofunua mask aliogopa sana, maanake clone wake alikuwa ameungua mdomo wote na moto. Alirudisha taratibu maski yake ili yule clone naye arudishe. Alipyorudisha, ona Jackson kumbe alikuwa anamtarget tu. Alipochelewa kidogo alitoka mlango na ukajifunga. Kwa hiyo yule clone akajibaki ndani, amefungiwa ndani ya mlango, akawa analia. Huku original Andy akamwambia huyo ni mtoto wako, sio mtoto wangu. Kwa hiyo kamcheki. Tunaona yule clone ameamka na kwenda kumwangalia mwanae na kumfungua. Huku tunaona upande wa pili Andy anajitahidi sana kujifungua ili aweze kuponyoka. Tunaona Andy amebahatika kujifungua na kuweza kutoroka na pamoja na mwanae. Huku sini inabadilika, tunaona Zora anakimbizwa na clone wake muda mrefu sana. Lakini Zora baada ya siku alikuja kukamatwa, alidondoka na kukamatwa na clone wake. Kwenye purukushani huku na huku, bahati nzuri neighbor ambao ni jirani alitoka akaanza kusema, kwa nini nyinyi watoto mnachezea kwenye gari langu? Hem, tokeni sana haraka sana. Kwa hiyo alidistract yule clone, Zora akabahatika akakimbia. Kwa yule clone alibaki akammaliza yule baba. Scene inabadilika, tunaona Gabi ameweza kudhibitiwa na kloni wake. Kwa hiyo original amekamatwa na kufungwa kwenye kiroba, lakini kwenye purukushani aliweza kuamka na kutoka na kumdondosha kloni wake kwenye maji. Lakini yeye mwenyewe alikuwa hakuwa na balance, alidondoka na boti likaenda lenyewe. Lakini tunakumbuka ile boti lilikuwa likitembea kwa umbali kidogo tu linazimika. Kwa hiyo lilizimika, Gabi akaenda kapanda. Kwenye kupanda tu tunaona kloni amesimama na naye anataka kuingia. Kwa hiyo alikuwa anamkaba original. Lakini Gabi original alipiga kichwa chake kwenye engine na boti likaanza kwenda. Kumbe fake alikuwa nyuma ya engine na kuanza kusagwasagwa na akaweza kufariki. Tunaona original Gabi ametoka na kwenda moja kwa moja kwenda kuwapigia honi wa familia nzima iliweza kufika kwa wakati. Gabi akawapakia kwenye boti na kuweza kuondoka katika hilo tukio. Tunaona kwenye nyumba ya Josh pamoja na mke wake na wale matwins. Josh akawa amekaa na kunywa zake mvinyo huku amekuwa amerelax. Tunaona Daila akamwambia mume wake ya kwamba nasikia kama kuna vitu vinacheza nje, naomba uende ukaangalia. Lakini Josh alikataa akasema labda itakuwa ni upepo. Lakini Daila alilalamika sana. Hatimaye Josh alisimama na kwenda kuangalia akasema, ah, unaona hamna kitu, itakuwa ni upepo tu. Lakini ghafla Brenovu baada ya kumaliza kuongea, tunaona wale makloni ambao wanafanana pamoja na ile familia waliweza kuingia ndani na kuwaua familia nzima. Si tunaona upande wa pili Gabi na familia yake wamekuja kwa ajili ya kuomba msaada, lakini unaona bwana, nyumba ipo kimya sana. Kuingia tu akakutana na wale makloni wakaanza kupambana nao. Gabi alikuwa anafuatwa na kloni wake Josh, huku unaona mama mtu Andy amevutwa na wale makloni wengine. Kwa hiyo huku tunaona Gabi aliweza kupambana na kloni wake Josh na kuweza kummaliza na kumuua kabisa. Upande wa pili tunaona wale watoto wawili Zora pamoja na Jackson wameweza kuingia ndani na kuchukua silaha kwenda kupambana na wale makloni. Mara ya kwanza kukutana na kloni wale papacha waliweza kukabiliana nao na kuwaua wote wawili. Tunaona Andy amekamatwa na kloni wake Daila.
Clone Kidai akawa yupo busy anajiremba kwenye kioo. Hapo hapo tunaona Zora ameingia na kwenda kumwattack clone wa Kidaila, lakini alikumbe ule clone alimuona Zora na kumkabili. Kwenye purukushani pale kitandani, Jackson aliingia na kumpiga na kitu kizito kichwani na kumzimisha. Tunaona wamefanikiwa kutoka, wakasema wanatakiwa waondoke haraka sana, lakini Gabi alisema hapana, tunasubiri tusubiri rescue ili wasije kutusaidia. Lakini walipokuwa kwenye purukushani wakaona breaking news kwenye TV ya kusema kwamba huo mji mzima makloni wanakuja kuattack original na kuwaua ili waweze kumiliki mali. Kwa hiyo walivyoona hivyo wakasema hapa haina option nyingine. Andy alimwambia tunatakiwa tuondoke na boti au gari. Huku wanapokuwa wanaondoka, Andy alisahau ufunguo na kwenda kuchukua, akakutana ule kloni mmoja, kumbe hakufa vizuri, ambao ni wale matwins. Alivyochukua tu ufunguo ule twins alimuattack, clone twins alimuattack Andy, lakini Andy aliweza kupurukushana naye na kuweza kumuua. Kwenye kuondoka, Zora aling'ang'ania sana kuendesha gari. Kwenye purukushani za kulalamika nani anaendesha gari, Zora aliwasha taa za gari akamuona clone wake mbele amesimama. Mama mtu aliamua tu kupanda kwenye gari kwa nyuma na Zora kuendesha gari. Moja kwa moja Zora akadhamiria kwenda kumgonga clone wake, lakini clone wake aliruka na kupanda juu ya paa ya gari. Kwenye purukushani Zora alipiga breki na kumrusha clone wake moja kwa moja kwenye vichaka. Mama mtu alitoka akasema lazima niende kuangalia kuthibitisha yeye amekufa au la. Lakini kweli alipofika kwenye vichakani akamkuta yule clone mtu wa Zora amefariki dunia, amekwama kwenye mti. Alirudi moja kwa moja kwenye gari na safari ikaendelea. Safari iliendelea mpaka kulipambazuka. Mwendo ulikuwa ni mrefu sana, lakini walipofika katikati ya barabara waliona gari lao limechomwa moto katikati ya barabara. Akasema ya kwamba kwa nini gari lao limechomwa moto? Mbele walimuona Jackson fake ambao ni clone amesimama katikati. Maana ile gari ambayo walikuwa wamepanda kwa muda huo ni la rafiki yake ambao ni Josh. Gari lao lilikuwa ambao wamekuja nao kutoka Santa Claus lilikuwa limechomwa katikati ya barabara. Mama mtu alisema nitamalizana na hili swala, subiri tu mimi nitoke nikaongee naye. Alivyokuwa anasogea akagundua kwamba hapo katikati na alikuwa amesimama huyo Jackson fake, ulikuwa kuna mafuta. Ule Jackson original alihisi kitu, akamwambia kila mtu ashuke kwenye gari. Waliposhuka kwenye gari akamwamuru ule shadow wake amfuate kile kitu anachofanya. Alisimama na kuanza kurudi nyuma huko amenyoosha mikono. Ule fake ambao ni copy yake shadow alikuwa anafuata kile kitu ambacho original anafanya. Alimrudisha nyuma mpaka kwenye moto na kuweza kumteketeza kwenye moto. Baada ya hilo kufanikisha, Jackson kumbe pembeni yake ilikuwa kuna ule Andy ambao ni fake ambao ni copy, alimchukua na kuweza kutoweka na Jackson mahali pale. Mama mtu original alimtafuta sana mwanae, lakini kwa pembeni aliona watu wamepanga mistari, wote wamevaa mavazi mekundu, wamepanga mstari kama moja. Akiachana nao akaingia kwenye ile jumba ambalo lilikuwa ni la kioo, akaingia moja kwa moja. Kumbe chini kule kwenye hiyo nyumba kuna underground ambao kuna watu walikuwa wanaishi. Kwa hiyo makloni wote walitengenezwa kwenye hiyo underground. Andy original alitembea sana underground kule chini kwa muda mrefu sana, lakini hatimaye alimkuta Andy fake kwenye nyumba moja, kwenye chumba kimoja. Ule Andy fake alisema kwamba walikuwa wanamuonea wivu sana kwa sababu kila kinachoendelea huku chini ni sawa na kule duniani. Kwa hiyo tunaonyeshwa scene ambazo zilikuwa zinaonekana kule juu ni vile vile kama huku kwingine wanapofanya. Kwa hiyo huyu kama alikuwa anabusiana, tunaona dada wawili walikuwa wanabusiana, tunaona wakaka wawili walikuwa wanaongea, kila kitu kinachoendelea ni sawa sawa na kule juu kinachoendelea. Kwa hiyo ule Andy wa huku chini fake alikuwa na wivu sana na alikuwa na sense kubwa sana. Kwa hiyo kila kitu kilichokuwa kinaendelea yeye alikuwa anakijua. Hapo hapo tunaona fight inaendelea kati ya hao wawili, lakini hatimaye yule mama mtu Andy aliweza kumkabili yule fake na kuweza kummaliza. Mpambano mkali, tunaona Andy original aliweza kufanikisha kumuua Andy fake. Akachukua funguo na kuweza kumuona mwanae Jackson alipofichwa. Akaondoka pamoja kwa moja na mwanae mpaka nje. Akamwambia kwamba usiogope, mimi ni mamako original. Panda kwenye ambulance moja kwa moja. Lakini si inaonyesha kwamba inaturudisha story nyuma pale Andy alipokutana na ule clone wake. Kumbe ya kwamba yule clone ndio aliweza kufanikisha kutoka nje. Kwa hiyo huyu ambaye muda wote tunamdhani ni original, kumbe ndio clone. Original ndio yule ambaye alikuwa amevaa mavazi mekundu, na picha letu likaishia hapo.